Mtazamaji Joba Media, shukrani ziende kwako unaendelea kusubscribe chaneli hii na kuendelea kulike, kushare na kucomment. Mimi ni Salma Kulaya na siku ya leo tumtazamie Henock Inonga Baka. Alizaliwa majira ya mvua za usiku wa kuamkia Novemba 1, 1993 katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo huko Kinshasa. Kiufupi, Inonga alizaliwa katika familia ya Kishua, ila yeye hakutaka kuishi hivyo. Amejipatia umaarufu akiwa na klabu ya DC Motema Pembe. Kutokana na aina ya uchezaji wake, mara nyingi alikuwa akicheza mipira migumu na hatari pasi na kusababisha madhara yoyote. Ikapelekea Wakongomani kumuita Varane. Ana uwezo mkubwa wa kucheza attacking. Ana uwezo mkubwa wa kucheza kama beki wa kushoto, lakini pia ukimpanga kama beki wa kati na anakiwasha kweli kweli. Mbali na kucheza beki, yeye mwenyewe alifikiria wazi kupitia gazeti la Wananchi kuwa anaweza kucheza kama mlinda mlango, yaani golikipa, maana ilikuwa ndio ndoto yake awali kabla hajashauriwa kucheza kama beki wa kushoto. Kabla hajasajiliwa na Simba alikipiga DC Motema Pembe, ambapo msimu ulipoisha alifanikiwa kutoa tuzo ya beki bora nchini Kongo. Inonga alionyesha kipaji kikubwa sana, hali iliyopelekea kuwa miongoni mwa watu wachache kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Kongo. Awali alibidi asajiliwe na klabu ya Yanga, alikiri kulipiwa usafiri wa ndege na ofa kubwa kama bonasi, lakini alibadili gia angani na kumtikia Msimbazi baada ya kushtukia Yanga ni timu yenye Wakongomani wengi. Ofa kutoka Msimbazi na ushauri kwa baadhi ya wachezaji waliowahi kucheza Tanzania wakitokea nchini humo kuwa Simba ni timu kubwa kwa Tanzania ukilinganisha na Yanga. Hadi anafika uwanja wa ndege alikuwa na Fiston Mayele tayari kukipiga Yanga, lakini Inonga alikwepa baada ya kupigiwa simu na kiongozi mkuu wa Simba kwamba aachane na ndege aliyolipiwa na Yanga apande ndege nyingine ambayo ililipiwa na Simba. Inonga alimtoroka kimya kimya Mayele na kuhama ndege na kuja Tanzania. Inonga alikuwa mmoja wa wachezaji walioshiriki michuano AFCON dhidi ya timu ya taifa ya Kongo, ambapo alifika hatua ya nusu fainali na katika kikosi cha timu ya taifa ya Kongo. Inonga amekuwa na kiwango bora akiwa na klabu ya Simba, ila mpaka ligi ya Tanzania inamalizika amekuwa hapati nafasi. Niulize kwa upande wako mtazamaji wa Joba Media, je, unamwona Inonga atabaki kwenye viunga hivyo vya Msimbazi ama la? Dondosha komenti yako hapo chini. Mtazamaji wa Joba Media, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Aliandaa makala hii ni Joel Leonard na kusimuliwa na Salma Kulaya. Tukutane wakati mwingine.